Pale kwenye uko unalamuka, jua unalamuka unakia endelesha vile uliacha jana. Kuwa najua mu maisha yako pale kwenye uko, hmm? Habitude zako njo salaire yako. Maake kila montant tutapenda upate, kila level tutapenda ufikie, utapenda success tutapenda ukuwe nayo, habitude yako njo wewe, hmm? Ni ile soko afanya bitu uko unajisikia au jisikie unafanya, lakini unajua ni vitu ya maana. Iko unaenda mjimu, unapiga pompage pana ya mjimu kwa kupiga pompage, unasikia ile saa uko unajisikia ujisikii, unasikia ile saa tena unakuwa soma tena kitabu hivi, unasikia ni saa yenye unakuwa unajisikia ama ujisikii, unasikia ile njo résultat ya kwa maana. Ni ingine kitu mimi nishakione bwana, fanya kitu kile kenye hakuna mtu anakuapplaudire, hakuna mtu mwenye iko na attention kwako, hakuna mtu maana usihangaikie vile watu babikubali basivikubali. Mais kama unajua tu ni résultat, unapenda uingie mu next level bro, fanya vile vitu vyote vimejaidia kufanya pale, usijizuie juu sote anza sema ufanye juu furahishe watu bro, mission yako unaidévier, unasikia? Nifanya ile kitu yenye itasaidia watu, batu waikubali wasikubali, basi unasikia. Ni kitu ya kwanza ujitie kwanza mbele, unasikia, ufanye kile kitu kyote kioko unawaza busiku, kile kinatumona lamuka busiku nakosa busingizi, nalamuka asubuhi bro, kile kitu kioko unafanya kwenye hakuna mtu atomwa kwa kuona, ni wewe na Mungu wako, ndio kitu kia maana, unasikia, juu ingie mu next level. Mais ukipenda uanze faa juu kitu furahishe watu, ufanye vitu ufurahishe watu bro, hakuna nafasi kutenda, unasikia. Na kitu important sana uko natia makili yako, habitude zoko wafanya leo njo résultat kwa kesho. Wazani kama kwa muujiza itatoka mbinguni itakia kuwa bro, hakuna, hmm? Unaona, ukianza faa pompage, ukienda mjimu hautapata résultat leo, utakuwa na mwili, hmm? Hautapunguza kunene, maana utakuwa na ile mwili unataka, unasikia. Mais après mwezi, miezi 2, miezi 5, miezi 6, mwaka, ndio tunasa résultat. Na vile vile kupesa pesa kisuko itumika kadogo kadogo kenye uko naweka kenye uko na investir na après mwaka deza ndio utakiona kumbe vitu nifaka vitu vilikuwa vya maana, unasikia. Na ndio vile vile gisi uko na kunywa pombe na ndio kusema mama gonjwa kwa kuingia, gisi uko unavutaka sigareti na ndio utakuwa kutana tu vingine vingine vya madhaifu viko vinakutokea mwili, unasikia bro. Na gisi unapendaka tu uko tu unashinda tu uko tu na scroll, uko tu na scroll mchana mzima, ulie uingie pale usome kitabu, unasikia, ujifunze kosi, ujipatia tele 10 minutes uko nafuata enseignement sasa hivi hapa video za hivi za éducation juu ukuwe le meilleur version de toi-même, unasikia. Mele sa pale vile uko nafaa vyote vyote utakuwa uko unajua vinakuwa hivi positive na négativité bro. Ukosa fanya kitu kia maana kia mbaya kitakuwa, ukifanya kitu kia maana unafukuza kia mbaya, unasikia. Njo ile mu maisha yako gisi iko pale vile, unasikia, ile tiele mkichwa ikubali utie mzuri kabisa ibani. Nimetaka kusomea kwanza hapa hivi mwa hii kitabu hapa kuko nani inaonesha hivi, unasikia, habits are all about association, hmm? Unasikia pale vile maana habitude zako wafanya njo maisha yako, unasikia, maisha yako vyote utafanya utakuwa, unasikia hapa hivi nasema hapa hivi pushes for doing in the past positive emotion cultivate habit, negative emotion destroys them. Unasikia, positive emotion iko positive, unasikia, inajenga habitude ya mzuri, unasikia. Mais négativité, emotion iko negative, unasikia, inaharibisha ile habitude ya mzuri ushajenga. Sasa kuwa mtu unatakiwa kuwa mtu wa positivité vile vitu vyote unataka kufanya, vitu vikubwa vyote unapenda uaccomplir, unasikia, usitoke mulengo pale vile kwenye uko, unasikia pale, ile itakuwa inakusaidia sana. Hii mimi narudilia, usijisahau, kwa sababu mtu wa kwanza mwatakuokoa kwanza ni wewe, na atakuokoa ni ça dépend gisi unamene kichwa yako, unamene akili yako, unajiongoza maisha, notona changement kisi itakuwa pate. Pia nasema there are first three laws of behavior: change, make it behavior obvious, make it attractive and make it easy. Hmm?
Increase the odds that a behavior will be performed this time. The fourth law of behavior change, make it satisfying, increase the odds that obvious will be prepared next time I complete the habit loop. They are looking at just any type of satisfaction. We are looking for immediate satisfaction. Unasikia? Unaona satisfaction yuko atafuta, unasikia? Kila result yote utafanya utaipata. Unasikia? Mais ujue ukifanya habitude ya mzuri, ikuwe positive, ukifanya kuwa mzuri itakuwa tegetege. Ukifanya kuwa vigumu itakuwa vigumu, na negative ndio itapata nafasi, juu itakuwa tena. So kingia hivi kuanza scroll hivi, Hivi ni tegetege, kila mtu anaweza scroll na hakuna shida. Unasikia? Mais sote ingia anze soma kitabu 10 page, ndio utajijua sasa kama uko mwa nguvu, kama uko wapi, kama ile habitude ni ya nguvu ama ni ya tegetege. Unasikia? Unaona nakuonesha hivi, unaona usiku, Busiku ukisoma Biblia, unasikia, ukisoma kitabu yoyote, unasikia, busiku utalala mbio. Busingisi takia mbio mbio kabisa utalala. Na ukiingia ku telefoni uko na chati na asubuhi itaweza kufikia na wewe alala. Keep that in mind. Na asubuhi itaweza kufikia na wewe alala. Unasikia? Ndio kwa maana habitude zako zimettre en action. Kila siku kuwe na yoa. Kila siku ulipoteza kufanya ile action, ujue unapoteza. Hii si acha tu nikwambie tu wewe. Kila siku ukikosa kufanya ile habitude ya maana, unapoteza, unafanya negativity. Kila siku unapoteza. Na ile next level kwa pendo ufikie hapo, ujue tena unazogeza tena. Unasikia? Kama kwa sema kila siku utakuwa naandika. Unasikia? Utakuwa naandika soit page moja, soit ya gratitude ama ya positivité ama kujitabiria mema ama ya composer livre. Unasikia? Sasa ukosa ifanya leo. Jikaze leo, hatukosei kosa hata siku moja unakosa, hakuna shida. Na usifanye kuwe siku mbili. Unasikia? Na kila siku na mimi nakumbuka kila siku unaona kisuko pale vile. Kwa najikaza usikuwe neneza 2 minutes. Avukiwaza waza immediately passer en action. Unasikia? Ukianza waza immediately ingia kwa action. Unasikia? Usikuwe mtu wa kuwaza sana bila action. Unasikia? Ile kitu itakuwa inakusaidia sana pale vile. Unasikia? Tie ile mkichwa. Keep that in mind. Wewe ni tabia zako zokuwafanya njoo wewe. Unasikia? Maisha yako ina determine gisi unaongoze journée ya leo. Unasikia pale gisi journée ya leo niongoze, ndio tabia yako iko vile. Unasikia? Ndio maana jikubali, jiamini, jisamini. Uko mtu mwenye nguvu, uko mtu mwenye intelligent. Unasikia? Uko mtu mwenye unastahili kufaulu mwa hii maisha. Ile tu ndio nipenda nikwambie. Passe action kile kitu tuko na wazi. Kama ni kwanza piga push up, anza kwa piga push up. Kama ni kwanza faa video, anza faa video. Biko vya mbaya, biko vya mzuri hivi. Endelea tu vile. Utena jiameliore jinsi siku zinaenda. Kama unapenda ujifunze laptop, endelea vile kuponda ponda. Siku zinaenda utaelewa. Unasikia? Kama kwa jifunza lugha, endelea vile, piga mashamo. Vile vile. Unasikia? Endelea kujifunza vile vile, upige mashamo, ongee vitu vya watu wasikie, wakuchekee poa. Huo avance. Unasikia? Ile tena ya kusaidia. Na ukibakia pale vile tu unashindwa phone, unabakia tu kwa scroll, kama huko scroll unabakia tu kuongea tu mahabari ya watu, kuongea tu mtu fulani iko na pesa, mtu fulani iko bien. Unasikia, oh, inchi iko mbaya. Bro, wewe mwako unaharibisha maisha yako. Hakuna mtu mwingine mwako anaharibisha maisha yako. Unasikia? Ni zile habitude ndio utakuwa kila siku utakuwa tu asikia tuende tuende unaongea tu majina za watu. Kila siku utakuwa jisikia endelee tu kulaumu watu, endelee tu kuwalaumu na maisha yako yanakuwa vile. Jua nothing changes if you don't change. Unasikia? Hakuna kitu kinabadilika kama ubadiliki. Njoo ile. Uamini Musa Akilimali, kama unafika kwa ile level, jikaze like, comment na ushare.